Chaneli namba 24. Toa hiyo, weka hiyo. Habari za uhakika, burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe uzikose kwa nini? Chaneli namba 24. Habari za uhakika, burudani, huduma za kiroho, michezo simulizi, si utani.
Ninaitwa Alana Banda, mwenyekiti wa kikundi cha wanawake tunaitwa Umoja Women Group kilichoko Majengo Kinzudi, kata ya Goba. Kikundi chetu tulikianzisha mwaka 2015 mwezi Machi, mpaka sasa hivi tuna miaka 7 ndani ya kikundi chetu. Kwa pamoja, lengo letu wakati tunaanzisha kikundi kama majirani ni kuwa pamoja katika shida na raha, kushikana mikono pale mmoja wetu anapopatwa na shida, shida kama ugonjwa, misiba na kunapokuwa na furaha. Ndio malengo yetu makuu ya kikundi chetu. Lakini pamoja na hivyo, pamoja na malengo yetu hayo makuu, bado tukaweza kama wanawake kuinuana, tukatoa mikopo kwa kiasi kidogo kuweza kutuwezesha kufanya kupata biashara ndogo ndogo, na tumefanikiwa. Karibia kila mmoja ndani ya kikundi chetu ana shughuli anayoifanya. Hapana, mikopo inaelekezwa kwa mwanakikundi, tena mwanakikundi ambaye ni hai. Kikundi hai ni kwamba amelipa michango yake katika kipindi husika hadi kwa muda husika anaotaka kuchukua mikopo. Kwa kweli mikopo ni mara moja kwa mwaka, lakini huwa kiwango muda mrefu wa mikopo yetu ni miezi 6.
Na ikitokea nimekopa afu nimepata changamoto nataka nikope tena,
Hiyo hairuhusiwi ndani ya kikundi. Hatutoi mikopo mara mbili. Kwa hiyo mkopo ni mmoja hadi umalize mkopo mmoja ndipo unaweza kupata mkopo mwingine.
Hakuna mkopo wa dharura?
Hatuna mkopo wa dharura kwenye kikundi chetu.
Sasa imetokea mimi na tatizo afu sina hela na kikundi ndo nyinyi mnanisaidia tu kama mwanakikundi kunipa pesa au mnanikopesha?
Hapana, inategemea shida, kwa sababu shida zetu kubwa kama ni ugonjwa, msiba tu ndio lengo kubwa la kikundi na tunasaidiana. Hiyo unapewa pesa moja kwa moja bila kukopeshwa.
Unafikiri nikikopa kama mwanakikundi alafu katika urejeshaji mko longolongo na huwa mnaweka dhamana ya chochote kama mwanakikundi kukopa?
Hatuna dhamana, tunajiamini na tunaaminiana. Kwa hiyo na hatujawahi pata mtu ambaye akashindwa kurejesha. Hilo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Sifa za mwanakikundi anatakiwa mpangaji au mzaliwa wa sehemu husika?
Sifa ya mwanakikundi, tunahitaji mwenye nyumba, mtu mwenye nyumba eneo la Majengo ndiye anaweza akapata wanachama kwenye kikundi chetu.
Labda mimi nimetazama kwenye TV, nimewapigia simu, naishi Mbagala, nina sifa kuwa mwanakikundi wenu?
Hapana, unapoteza sifa, kwa sababu sifa ya kwanza ya kuwa mwanakikundi hiki cha Umoja ni kwamba lazima uwe mkazi wa Majengo na uwe una nyumba.
Ikiwa naishi Majengo sasa, nimeuza nyumba yangu, nimeenda kukaa Magomeni, naweza nikawa na sifa kuwa mwanakikundi?
Unaweza ukawa na sifa japokuwa tunakushawishi kwamba unauachie nafasi,
Ikiwa sasa labda tumeoana alafu nimedivorce na mume wangu, na kuwa na sifa kuwa mwanakikundi?
bado unapoteza sifa ya kuwa mwanakikundi. Kama umedivorce na ukaondoka eneo la Majengo, utakuwa huna sifa za kuendelea kuwa mwanachama wa kikundi chetu cha Umoja.
Mimi ni mwanachama ambao nimekopa, nimekufa, nani anaweza kaendeleza deni au ndio inakuwa mwisho wa deni langu sababu ni mwanachama na nimekufa?
Ukikopa na ukafa, kwa kweli inakuwa mwisho wa deni, kwa sababu kikundi chetu ni cha umoja, ni cha upendo zaidi, basi tutaweka kama sehemu ya upendo.
Na sasa imetokea mimi nimekopa alafu tumeachana, nani anaweza kulipa deni langu? Mume wangu anaweza akalipa?
Hapana, mume hatujawaingiza sisi hatujawaingiza wenzi wetu kwenye hichi kikundi. Na unapochukua mkopo, dhamana ni mwanakikundi mwenzako.
Kama umekopa, tutaangalia uwezekano wa kumfuata yule mdhamini wako namna gani anaweza akakufuatilia wewe, hata kama uko Majengo unaweza kuturejeshea pesa yetu.
Sawa, sasa imetokea mimi nimekuwa mwana kikundi na kuna hisa zangu hapo. Bahati mbaya nimekufa wakati nipo mwanachama. Nani anaweza kaendeleza iko nani, kwa maana kile yale kipato changu nani anaweza akakipata ni mimi baada ya kukufa, kati ya mume, mtoto, au hii ni kifa na kimeisha kingine?
Taratibu za kanuni za kikundi chetu cha Umoja, ukifa wanachama wako unakoma, tunaangalia pasenti ya kukurudishia, tunairudisha kwa familia, kwa sababu kama taratibu za kikundi, kila mwanakikundi ameweka tegemezi, wake. Kwa hiyo pale inapotokea mwanakikundi amefariki, basi tegemezi wake anapata 40% ya hisa ambazo mwanakikundi alikuwa amewekeza.
Kikundi kina muda gani sasa?
Kikundi chetu kina miaka 7.
Ndani ya miaka 7 mnahisi mmepata faida au hasara?
Tumepata faida kwa eneo kubwa sana, kwa sababu tumefanikiwa kuwafanya wenzetu waliokuwa hawana biashara yoyote wameweza kuanzisha. Tumeweza kushirikiana katika shida na raha, tumeweza kuwazika wenzetu ambao walikuwa wana vikundi, kushiriki katika mazishi na taratibu mbalimbali.
Wazo la umoja lilikuwa la nani? Wewe kuniambia watu 20 mliwaza kitu kimoja. Yaani kuna yule ambaye alikuwa na wazo afu akaita watu.
Mimi kama mwenyekiti naweza nikasema wakati nafika Majengo kuna watu niliwakuta wanafanya hicho kitu, wanasaidiana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa sasa hivi nikajibia kwamba wale wenyeji wangu niliowakuta ndio waliokuwa na maono ya kuwa na umoja huu.
Malengo ya kikundi.
Lengo la kikundi kama nilivyosema mwanzo, kushirikiana katika shida na raha, lakini zaidi sana kufika mahali tuweze kuona namna gani tunaisaidia jamii.
Kila kikundi kina mpango mkakati.
Ndio.
Nini mipango mikakati yenu? Kwa muda gani huwa mnakuwa na mikakati? Miezi 3, mwaka, miaka 6, 5?
Mikakati yetu sisi iko ndani ya mwaka. Mikakati yetu ni ndani ya mwaka, tunaangalia ni namna gani tunaweza tukatoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu hata tukio tunalolifanya leo ni ndani ya mikakati, kwa sababu hatukuanza hivi, ni mara yetu ya kwanza leo kutoka nje na kufurahi kwa pamoja. Kwa hiyo tuna mipango mingi. Ndio. Na mwaka wetu huwa tunaanza mwezi Machi, ndipo tulipoanza kikundi chetu na ndipo tunahitimisha mwaka na kuanza mwaka. Kwa hiyo
Sifa za mwana kikundi lazima awe mpendwa.
hapana, sio lazima awe mpendwa. Sifa za mwanakikundi lazima awe mkazi wa Majengo.
Haijalishi mpendwa au
Haijalishi kwenye kikundi chetu tuna Waislamu, tuna Wakristo wa madhehebu mbalimbali.
mnaigusaje sasa jamii kupitia umoja?
Kupitia umoja bado hatujafanikiwa kuigusa jamii nje ya sisi wenyewe. Hadi sasa hivi tumefanikiwa kugusa ndani, kuwagusa wana umoja, familia ya wana umoja. Hatujafanikiwa kutoka nje ya umoja, ila tuna maono ya kuenda nje ya familia ya wana umoja kuangalia namna gani tunaweza tukawagusa.
Nafikiri nataka kuanzia wapi?
Tutaangalia makundi maalum, makundi ya wahitaji kama magereza, wazee, wajane, watoto yatima.
Sasa hapo labda mfano tunaenda magereza, tunaenda kuangalia watu gani? Nini?
Tutaangalia zaidi, tutaangalia jinsi ya kwetu, tutaangalia zaidi wanawake.
Kwa nini bwana wakina mama? Kwa hiyo sisi hatuna nafasi.
Unajua wamama tuna mzigo mkubwa, wamama tuna majukumu mengi. Sisemi wababa hawana majukumu, lakini ndio tuko jirani na watoto. Na kule magereza naamini kuna wamama ambao wako na watoto pale. Kwa hiyo ndio maana tunagusa zaidi na wamama.
Kwa hiyo kwani hakuna mbaba anaweza kuwa na mtoto?
Baba akiwa na mtoto tunaamini amemwacha kwa mama. Na yawezekana baba yuko magereza akamwacha mama na mtoto mchanga, lakini sisi hatumwangalii kwa sababu yuko mama kule anamwangalia kwa ujirani. Lakini yuko mama pale magereza alienda mjamzito, amejifungua, yuko bado na mtoto wake pale.
Mwenyekiti, huoni kama unawatenga wakina baba?
Hapana, hatujawatenga. Tunaenda tunagusa, awamu ya kwanza tunagusa wamama zaidi.
Kwa nini usifikiri tuwaguse wote tu?
Hatuwezi, tunaangalia kipato na vipaumbele, kipaumbele wanawake.
Mama, kama umetupiga hapa.
Hatujawapiga. Wakati mwingine tunaenda kugusa na wanaume.
Tunakupataje sasa kwenye mitandao ya kijamii?
Napatikana Instagram kwa jina hili lile nilojitambulisha, Alana Banda.
Sasa hili ni jina, tunazungumzia kikundi tu.
Kikundi. Bado hatujaweza kufika kikundi kama kikundi Instagram na Facebook, ila tuna matarajio ya kufika huko. Kwa hiyo tutapatikana muda si mrefu.
Namba za simu.
Namba za simu za mwenyekiti ni 0658 91 0607.
Hii namba inapokea muamala.
Inapokea muamala, inapatikana WhatsApp, inapatikana kila kitu.
Mimi nikushukuru mwenyekiti.
Karibu sana, karibu sana Majengo.
Karibu na wewe Meru24 Channel. Shukrani.
Asante sana.
Ninaitwa Beatrice Shayo ni katibu wa kikundi cha Umoja Women Group kutoka Majengo Kinzudi. Kikundi chetu kama kina miaka 7 kutoka tumekianzisha, na tuna mipango kabambe ya kuweza kusaidiana wamama na kuweza kuinuana katika nyanja mbalimbali za kiuchumi na kimaisha. Na kwa muda wote ambao chama chetu kimekuwa hai, tumeweza kusaidiana kama wamama kwa kupeana mikopo midogo midogo yenye riba ndogo, lakini pia tumeweza kuwa tunakimbiliana pale mwenzetu mmoja wetu anapokuwa amepata changamoto yoyote ile.
Kama katibu, nini unapitia hasa kwenye kikundi?
Naam.
Kama katibu, unachopitia kwenye changamoto unazopata kwenye kikundi hasa katika utendaji wako,
Kama katika utendaji wangu changamoto ambayo nakutana nayo ni wakati mwingine wamama wanakuwa wagumu kufuata kuifuata katiba kwa baadhi ya vipengele ambavyo tumekubaliana katika katiba yetu.
unafikiri kwenye katiba kipengele gani ndio kigumu kuliko vyote
Kuhakikisha kwamba tumehudhuria vikao vyote kila mwezi katika mwaka husika,
ambapo watu huwaga wafiki?
ambapo baadhi ya memba wengine huwa hawawezi kufika.
Hamkuwahi kufanya kutengeneza group la pamoja ili kutuma kwenye mitandao?
Tuna grupu moja la WhatsApp, lakini sio wote ambao wanaweza kuwa kwenye WhatsApp. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta udhuru zinakuwa nyingi, lakini pia tumeendelea kuhamasishana na kuona kwamba kila mama anaweza kuhudhuria kwenye kikao. Maana issue sio kuwa na kutoa michango tu, lakini ile pia kuonana physically inasaidia sana katika kujenga ule umoja na kuwa kitu kimoja.
Mbali ya kuwa na kikundi, nyinyi marafiki
Ndio, pia ni marafiki, na ndio maana kama leo hivi tumeamua kutoka kama marafiki,
mnakuwa mnatembeleana nje ya kikundi, lakini una rafiki yako mmoja, yaani mnaweza kuwa tumia, lakini una rafiki yako mmoja.
tunatembeleana nje ya kikundi kabisa
Alafu na kuna mwingine wa kawaida ni asipokuja, kuja kwa yuko wapi, unamtafuta, na asipokuja sawa, akija sawa.
kabisa. Hiyo inawezekana.
Mimi mipango yenu sasa kama kikundi,
Mipango yetu kama ambavyo tumeongea awali ni kwamba Mungu akitujalia tukaendelea kukua, badala ya kusaidiana tu kama wanakikundi, sasa tunaweza tukatoka nje ya box na kuanza kusaidia jamii inayotuzunguka.
mimi ni kushukuru katibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Asante.
Chaneli namba 24. Toa hiyo, weka hiyo. Habari za uhakika, burudani simulizi. Kwa habari za uhakika, burudani, kila kitu unachotaka utapata ndani. Kwa michezo simulizi, hakuna mshindani. Hata huduma za kiroho wewe uzikose kwa nini? Chaneli namba 24, habari za uhakika, burudani, huduma za kiroho, michezo simulizi, si